Sasa vituko zaidi viko hapa. Hili hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumchagua Ali ni kiongozi baada yake yeye akiondoka, yawe ni kweli, je, wanamkubali Mtume? Ili yawe ni kweli, je, wanamkubali Mtume? Mpaka kumkubali Mtume wamuamini ya kwamba maneno aliyoyasema ni kweli? Tuangalieni vizuri. Wakala algharabatu, wamesema algharaba, mashia hawa, inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana ashbahu bi Ali radhiyallahu anhu min alghurabi, alikuwa anafanana zaidi na Ali bin Abi Talib kuliko hata kunguru wale unaowaona wanavyofanana. Kunguru mnawajua sio eh? Kunguru eh? Sijui kwa jina la kikwenu mnaitaje, lakini sisi Kiswahili tunaita kunguru. Ni wale ndege weusi wale ambao hudangadanga na pale na hapa na kula hata nyama baadhi ya mizoga. Wamefanana weusi, pwani wako sana hao kunguru. Sasa wanasema ya kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanana zaidi na Ali bin Abi Talib kuliko unavyoona wale kunguru weusi wanavyofanana. Wa anna Allah ba'atha Jibril alayhi salam, na hakika Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili juu yake amani, bilwahyi ila Ali, apeleke wahi kwa Ali radhiyallahu anhu ili awe mtume. Sikilizeni hayo maneno vizuri eh? Faghalita Jibrilu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akachanganyikiwa Jibril kwa Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye. Wala lauma ala Jibrila, kisha wanasema wenyewe wala hafai kulaumiwa huyo Jibril fi dhalika, katika hilo. Kwa nini? Liannahu ghalita, kwa sababu alichanganyikiwa. Subhanallah. Sasa sualu huna ya jamaa, swali liko hapa. Ikiwa Jibril alichanganyikiwa kupeleka utume, unatakiwa umwendee Ali akampelekea Muhammadi kwa sababu wamefanana zaidi hata ya kunguru jamaa, sio? Basi hata huyo alotumana ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala pia kachanganyikiwa. Hamuoni malaika wake kwamba kachanganyikiwa upeleka utume ambapo sio sehemu sahihi? Subhanallah. Ikiwa mitume yake inakosea Allah anairekebisha. Vipi huyu ambaye ni mwalimu wa mitume atumwe apeleke utume mahala kisha achanganyikiwe, alafu Allah amuache tu asimrekebishe? Kweli yaingia akilini? Waqala ta'ifatun minhum, wakasema kundi kutokamana na hao hao Arrafidha waliosema ya kwamba Arrafidha wa awali ya kwamba Jibrili hana makosa kwa sababu kachanganyikiwa, lakini hao hao baadhi ya Rafidha wanasema bal ta'ammada dhalika Jibrilu, bali alikusudia hilo la kuukwepesha utume Jibrili, akautoa kwa Ali akaupeleka kwa nani? Kwa Muhammad. Wakafaruhu, na wakamkufuru yeye, walaanuhu, na wakamlaani huyo Jibril, laanahumullah, Mwenyezi Mungu awalaani kabisa watu hao. Haya ni maneno ya jamaa, yapo katika kitabu chao Sheikh, kinaitwa Alfaslu fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal, mujalladi nambari 4 au kitabu nambari 4 ukurasa 140. Sasa swali liko hapa, hawa ni Waislamu kweli? Hawa ni Waislamu? Ndio swali liko hapa tu, kwa sababu hili jambo wanalolizungumza hapa la Jibrilu alayhi salam kukosea kuupeleka utume akaupeleka kwa Muhammad badala ya Ali, tayari wamemtia kasoro Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, haya ni mambo ambayo ya kishenzi yanayopatikana kwenye vitabu hivi.